Somo hili, lakini pia tutakwenda kumwomba Bwana. Haleluya. Somo linasema ni vita ya hatima ya maisha na utumishi. Vita ya hatima ya maisha na utumishi. Mwaka huu, mwaka 2023, kauli mbiu yetu inasema usinipunguzie mwendo katika utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Usinipunguzie mwendo katika utumishi. Na kauli hii tunamwambia adui na mtu yoyote mwenye nia ya kutupunguzia mwendo, ndio tunamwambia usitupunguzie mwendo. Na sisi tumedhamiria kwenda kwamba mwaka 2023 tutakwenda pale ambapo Bwana anataka sisi tuwe. Haleluya! Yaani hiyo ndio dhamira yetu. Na tunapomtumikia Bwana, yeye alisema nitafuteni mimi kwanza, utafuteni ufalme wa Mungu na mambo yake, na mengine mtazidishiwa. Manake tunapomtafuta Bwana, tunapomtumikia Bwana, hatutumiki bure. Tunapomtumikia Bwana, tunaona mambo yanabadilika katika maisha. Hata baraka kwenye mambo yako utayaona. Kama ni kazini utaona baraka, kama ni nyumbani utaona baraka, kama ni kwenye ndoa utaona baraka, kama ni kwenye biashara utaona baraka. Utainuliwa, na hayo mambo yanakwenda kutokea 2023 katika maisha yako. Kwa hiyo wewe ni swala la kumwamini Bwana na kumwambia adui, hautanipunguzia mwendo katika utumishi, kwa sababu ukimtumikia Bwana, Bwana atakufanikisha. Yeye anasema mimi ni mambo yote ndani ya yote. Yeye ana elimu yako, yeye ana mume wako, yeye ana biashara yako, yeye ana afya yako, yeye anafungua mahali ambapo umefungwa. Yesu wa majeshi yuko mahali hapa kwa ajili ya kukuvusha 2023. Mpigie Yesu makofi.
Kutoka 15 mstari wa 3. Bwana ni mtu wa vita.
Bwana ni mtu wa vita.
Bwana ndilo jina lake.
Ishia hapo hapo. 15 mstari wa 3 inatuambia